Mambo vipi, naitwa Tizo wa leo, Tizo Media kama kawaida. Hebu nenda kwa subscribe channel ya kwangu kama Tizo Media upande wangu wa YouTube, au sio bwana? Eh bwana, nyuma ya kamera as always inatoka Heartbeat Photography. Eh bwana, kamfollow pale upande wake wa Instagram. Eh bwana, piga picha makali makali ya kupendeza, au sio bwana? Eh bwana, leo kuna mwanangu amenitembelea anaitwa Fazzy Hisia all the way kutoka Nairobi. Kwa hiyo siku hizi anafanya kazi sana Nairobi, unajua. So ningetaka kufahamu pia nadhani kilichomtoa Mombasa, sababu watu ambao wameenda Nairobi ni wengi sana na matukio tunayaona vile ambavyo yanaendelea sasa hivi, lakini mwamba huyu bado ame maintain Nairobi. Tutaka tujue kilikuwaje kwaje mpaka hivi inakuwaje Fazzy?
Fresh sana mwanangu, unyama ni mwingi sana baba, sana.
Uko fiti? Eh. Wajua first time kuna mwanangu aliniambia Fazzy ni msanii mkali sana. Alikuwa hiyo time haujaanza ulikuwa ni unaimba but bado huja sana. Lakini ghafla hivi nikakuona umeingia tayari Nairobi. Yaani naweza sema uchipukizi wa Fazzy Hisia niliujua tayari ako Nairobi. Mimi ningetaka kufahamu ilikuwaje kwaje mpaka ukajipata Nairobi mzee baba, kwa sababu wewe ni kama watu wale wasanii ambao nawajua ambao ni rika lako, sio watu ambao wamehustle Mombasa tayari wakajipata Nairobi. Wewe naweza sema tayari yaani tayari ni bahati tu pa ukajipata Nairobi. Ilikuwaje mzee ukajipata Nairobi ghafla?
Kwanza niseme unajua Mungu ndo anapanga vitu vingi. So mimi nilikuwa bado napiga mishemishe zangu tu nikiwa hivi hivi Mombasa za mziki, lakini mwaka juzi kuna washikaji ambao walikuwa ni wanangu tunaongeongea ndio, lakini ukawa pia wamepata mshikaji mtu yani mtu mzima tu ambaye anapenda mziki, anataka kusupport mziki. Na bahati nzuri alipenda kazi zangu na akaamua kwamba nisaidie baba mdogo ambaye natoka kwenye background ambao haina hichi na hichi. So kwa njia moja na nyingine, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pia namshukuru bosi wangu ambaye alifanikisha hilo jambo. So sikuweza sana kukaa Mombasa, sikujua sababu gani, sababu Mombasa nilikuwa nakiulizia ulizia baadhi ya sehemu at least nipate msaada, unaona, lakini sikufanikiwa. Sasa kama ningefanikiwa kwamba dari nifanye mziki upande za huku ningebaki, lakini sasa kama riski imetokea Nairobi na wakati huo nilikuwa nimekaa Mombasa, pia nilienda Nakuru ujue kwa hustle kidogo kama miaka miwili. So nilipotoka Nakuru nilipokuja huku ndo nikapata hiyo simu, ukaniconnect ndugu zangu kadhaa, nikafika kule ndo kazi zikaanza. So tuseme ni mipango ya Mungu tu, mimi siwezi nikasema chochote kuhusu hilo. Ndio.
Na maybe yule inaweza kuambia kwamba labda Mombasa ulikosa hiyo support ndio maana ukajipata huko Nairobi, ama ilikuwaje kwaje, ama wale ama kwa sababu kuna stories pia nilikuwa nasikia kwamba kuna sijui ni interview gani ulifanya mahali ukasema kwamba ulikuwa ujoin 01 Music but sijui ikafeli, sijui nini ilichangia ama sijui nani alikukatia tamaa, kitu kama hicho. Hiyo sio unajua unaweza gusia nini ili happen.
For sure mimi nimeongea sana hiyo story, hata juzi kwa niko interview nikaulizwa. Pale ni pahali pazuri ilikuwa. Alikuwa natamani sana ingekuwa wakati huo ningekuwepo 001, lakini kwa njia moja ama nyingine sikuweza kufanikiwa. Unajua hata kama kuna mtu wako mbele ama kuna mtu ambaye anaweza ukamwona ana light yuko pale mbele, lakini ategemea pia mtu mwenyewe. Pengine pale kuna masharti ambayo hayawezi kuyafuata ili akulete karibu. So ikawa ni ngumu, lakini nilikuwa natamani sana niwe hapo. Nishai kwenda pia kubwa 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 kitambo kabla hata kina Eko ujue. Wakati wa kina Kelechi wakati huo nishai kwenda kubwa. Kakaa na baba, lakini kwa na changamoto fulani wakati huo sikuweza pia kujoin. So hizo mishe zote mwisho wa siku nikajikuta nimeangukia tu Nairobi. Kwa hivyo nimehustle pia huku kwenye mziki wangu, nimehustle sana. Hata ngoma yangu ya kwanza nimefanya video huku. Yep, ndio chungu ile.
Oh, chungu. Eh, bwana Faz, wajua tunapofanya ma interviews huwa tunakurupukia tu kwamba oh, ni msanii sijui nini nini, lakini tunasema kwamba kuna maisha ambayo alikuwepo nyuma hapo before usanii. Na maanisha kwamba background history yako ikoje, maybe umezaliwa mitaa gani, umekulia wapi, na maybe maisha yako general yalikuwa maisha gani mpaka sasa, familia gani, vitu kama hizo.
For sure mi kabisa nimezaliwa Mlaleo hapa. Hapo tunakaa Mlaleo Kisauni huku. Lakini wazazi kupitia kwa mama tukajikuta tuko Jomvu. So mimi nimekulia Jomvu. Unaona? So kuhusu background maisha yamekuwa tofauti sana kwa mpaka sasa hivi pale nimesimama nyumbani hapakuwa vizuri, unajua nyumbani kumekuwa kuna hizi familia zetu tu za Kiswahili za kimaskini. Nyumbani kwetu kumekuwa tu kimaskini kimpango. So Imekuwa ngumu sana kwangu mimi kuanza kufanya mziki sababu hakuna mtu alikuwa anaweza katoa hela yake, na si eti kwamba kama ingekuwa ipo mtu kama mamangu anapenda mziki angenipa hela ukafanya, lakini hakuwa hamna hela, unaona. Kupitia hata kusoma kwangu mimi mwanangu niliacha shule kati bro.
Oh.
Sasa sikuweza kuendelea sababu ya kwa kuna time najilipia mwenyewe shule, nafanya hustle ndo najilipia. So ikawa ni ngumu sana, ikabidi ni hustle tu na mziki. Mimi mwanzo mpaka mwisho hustle zangu zote, sitaki kudanganya mambo mingi, lakini issue kubwa kwa naifaitia ni mziki. Yes, mihangaiko yangu yote yani, lakini issue ambayo nilikuwa naibelieve kwamba siku moja itakuja itasimama ni mziki. So harakati zilikuwa ni ngumu, still bado hakuna kitu ambacho kiko rahisi mpaka leo, kila kitu lazima upambane, lakini step at least size inaonekana bro, unaona vitu vingine ndio.
Na maybe pia tukichangia hivyo, maybe unaweza sema kwamba labda familia wakati huo ilikuwa haitaki pia ufanye muziki ama ni kwa sababu ya hali hivi ilikuwa.
Unajua kikwetu kwetu hakuna mzazi ambaye anaweza akamwelewa mtoto wake rahisi kwamba eti anataka kuwa mwanamuziki. Itakuwa ni ngumu, tusidanganyane, unaona? Hiyo mentality ni ngumu mzazi aelewe eti au unataka kuwa mwanamuziki, wewe unaniambia vitu gani, unaona? So anaona kama unafanya unasoma alafu unataka kufanya muziki ni noma. So kimimi mamangu alikuwa yuko willing sana nifanye muziki sababu kitambo alikuwa pia anaandika mashairi, so aliona dogo amechukua kitu ambacho pia alikuwa anafanya, unaona? Lakini issue kubwa ilikuwa ni uwezo, uwezo ulikuwa haupo. Na sitaki kukudanganya, uwezo nyumbani hakuwa haupo, hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo kwamba anisaidie, anilipie studio nini na nini. Ni washikaji tu ndo aliamua bro, twende tukarekodi. Kitambo alikuwa na rap. Alikuwa na rap, mimi nachana mbaya sana. Unaona? Ilikuwa na rap. Unaona? So washikaji nikajiunga nao, ukawa wanafanya rap japokuwa na sing, lakini kwa sababu nilikutana nao nikakuta hata nijifungue kwenye kuchana sababu washikaji wanachana, mshikaji aitwa Manozo.
Oh.
Na big up sana, ndo mtu wa kwanza kunipeleka studio sana, Manozo popote alipo. So ilikuwa mwaka 2009.
Oh.
Mimi nimeanza huko.
Bro,
Nyimbo yangu ya kwanza na rekodi huko.
tuona hivi.
Walai tena. So safari ilianzia hapo kuingia studio sasa kufanya ngoma za kuchana na nini kwenye magroup, nikabahatika kuingia kwenye bandi nyingine pia inaitwa Supreme, ilienda. So tukang'ang'ana, ikafika time mimi mwenyewe nikaona acha nijitoe, ni hustle mimi mwenyewe niangalie nafanyaje. So nikajitoa, nikaanza kupiga mission, nilipomaliza shule nikajichukua Nakuru, unaona. Lakini before hapo ilikuwa kidogo kuna issue kidogo za family na nini, unaona. Zikaniekaeka, so nikaja nikaamua tu acha niende vile ilivyokuwa kuwe, lakini nitafute ungango kupitia mziki. So nikakaa Nakuru miaka miwili, nikaaso nikapiga mishe huko, nikaja nikarudi tena Mombasa. Ikaja ikakataa, nikaona hapa hamna.
Kama kurogwa ni.
Sasa unajua ukirudi huko zile ngoma zile zile tu, mjengo nini na nini, vitu kama hivyo kwa ndo nafanya mtaani, unaona. Nikajichukua tena zangu huko. Kuna time nikakata tamaa kabisa sana nilivyorudi tena huko.
Oh.
Sababu nilikuwa nakaa miaka miwili tu Nakuru. Sababu kwa kuna mwanangu aitwa Andaota, producer wangu wa kwanza kunielewa huyo, unaona. Ndo aliniambia we imba mwanangu, we baki kwenye kuimba, we ni mkali kuimba, unaona. So mshikaji ndo alikuwa anaenda huko kwa kinapiga madude na aja huko. So nikaja nilipokuja round tena nyingine nikakaa nikamwambia mwanangu mimi issue za muziki kama naona zimekataa. Unaona, kaambia usikate tamaa mwanangu, fight. So kama kwa mwezi wa 3 nakumbuka wa mwaka juzi ndo nikapata simu ya brother anaitwa Dazo, I think unamjua saizi ni msanii pia yeye pale Afrisoul, lakini saizi anashika mambo ya kushoot. Ndo akaniconnect kwa bosi, akanambia wewe njoo Nairobi tuangalie tunafanyaje. Ndo nikajichukua mimi mpaka nafika Nairobi, ujue kichwa ilikuwa kiko empty, naona yani naona muziki unanizengua, unaona. Ela sasa siko sure, nasema nafanyaje hapa. Lakini nashukuru nifika kule mabraza alinipokea, pia bosi akanipokea vizuri, akanambia bwana tuanzie na wapi, tufanye kipi ambacho kitakuwa kitu bora. Nikaamua bwana tuanze hivi na hivi. Zile ngoma zote ambazo nilikuwa nimerekodi nyuma nimeziweka, tukaanza tena kurekodi ngoma nyingine, tukaanza kurekodi Sisemi, tukarekodi Kolea. No, zile nyimbo ambazo nimerekodi nikiwa tayari niko kwenye lebo ndo nikarekodi.
Oh.
Na rekodi na shoot natoa.
Sio bwana.
Ndio.
Imekuwa hivyo mpaka sasa hivi.
Sasa hizi nina mawe mengine hapo ndani. Sasa hizi imekuwa kidogo ni rekodi kwanza. Nikaja nichukua Kitu kama miezi kadhaa, ikawa na rekodi ngoma, nachukua nyingine za kitambo naziweka huku na nini, nikapata ngoma kama 50, nikasema kwa sisi ngurusha mawe tu sasa hivi. Yeah, ndio.
Maybe kipindi hicho ambacho ndo unaona kabisa hapa, maybe unaona kabisa ulikuwa utoboi, ukifanya hivi unaona kama havifanyi. Wakati huu ni msanii gani ambaye alikuwa ana hit Mombasa wakati huu, kama unakumbuka vizuri?
Nakumbuka wakati huo ilikuwa nikiaso sana hizo. Unajua nishapata connection hata Kelechi, alikuwa namcheki Kelechi, akawa Kelechi ndo anaua.
Hiyo time.
Nakumbuka ilikuwa ni Kelechi ndio. Hakuwa anaua sana.
Oh, sio bwana.
Ya Goma na Wasojali.
Oh.
Zira ndarira nawe.
Hizo enzi.
Wakati huo sasa unaona. Sasa hapa ulikuwa pagumu hapo. Sababu mimi nakumbuka siku hiyo nilichanga fare ili nije kubwa kumuona Babas, nije kumuona Atuman. Babas wallahi tena nikachanga.
Owe?
Unaona kisha ilikuwa nakuja na ngoja niko Jomvu, kaza kaambia njoo tukutane tuongee, nikaja.
Jomvu, sasa uitwe kuja.
Alinifungulia mpaka YouTube channel yangu ya kwanza alinifungulia yeye.
Baba.
Atuman Babas. Akanifungulia hapo, lakini wakati huo ilikuwa sasa Bigi naye pia akashatoka Kelechi. Ni ule wakati ule sasa kusonga songa muda umeenda hapo. Kanambia saizi kidogo mambo ya muziki sijakaa level. Lakini pia nishie kumtext wakati huo. Kuna brother anaitwa Dazi. Big up sana Dazi pia, mwanangu pia amenitoa mbali. Asha kuja kumcheki Kelechi akamwambia msaidie Janja, lakini wakati huo na mambo mingi unaona. So haikuweza, ikabidi nimetulia tu unaona. So watu wengi hata sijui wapi pengine nishe kujaribu, lakini sehemu nyingi sana.
Azi.
Sana mwanangu.
So since now umeenda Nairobi, umehustle Nairobi, mambo yameenda sana mpaka sasa hii, unaweza izungumzaje sasa industry ya Mombasa? So far so good. Yaani unapiga step bado ama bado unahisi labda muziki wa Mombasa bado unakwamia pale pale?
Sisi kimziki, kipaji, vipaji ni vingi, watu ni wanyama kusema ukweli. Kitu ambacho hatujapiga step ni biashara ya mziki. Hakuna biashara ya mziki Mombasa for sure. Unajua mziki upo, mawe yapo, watu wapo, wasanii wakali, unaona.
Lakini muziki
Lakini ile kwamba ifikie time sasa mziki ukufuate kibiashara hapa kidogo saizi mpaka saizi ni ngumu. Hakuna mtu ashaye kuja akabadilisha hiyo situation kwamba mimi ni artist naweka vigezo vya kwamba saizi nakuja kibiashara. Unajua utakaa sana njaa. Ukitaka ukisema kwamba saizi sitaki hichi na hichi na hichi, unaona?
wajinyima sasa.
Unaona, lakini sometime pia inasaidia, sometime haisaidii chochote, sababu milele tutaishi kwamba tunadharauliwa, tunakuwa makatendraiza, wasanii wengine wakija. Saizi huyu aje tu msanii wa bongo kama Slay. Unajua wasanii wetu wengi watakuwa makatendraiza.
Lakini mimi naweza kuambia kipindi hicho kilikuwa hivyo, lakini sasa hivi sidhani.
Kweli. Lakini
Sasa hivi tumepiga hatua bro industry.
hatua ipo, ndo nakwambia, yani kibiashara ndo noma. Sababu gani nakwambia hivyo? Tuna msanii mkubwa kama nani saizi hapa Mombasa?
Mombasa ni wengi bro. Kuna Eko ni mkubwa.
Unaona? Eko ni mkubwa, si ndio?
Susu ni mkubwa bado vile vile.
Unaona? Asusu legend, unaona? Tusihesabu kususu sasa hivi.
Sasa Susu ni legendary.
Tuseme Eko anakuja vizuri, big up manze, alafu nina kazi naye, unaona?
Una kazi naye.
Lakini sasa ile kibiashara napoongea kibiashara naongea ile yani ifikie kwamba mziki wetu hatuhitaji yani nguvu za unaona?
Oh, nishakuelewa.
Umeelewa? Yaani hapa hapa tunaweza tukatengeza brand ambayo unaweza lipa mtu milioni 1 akafanya show.
Asante. Hiyo ndio nilikuwa nangojea.
Umeelewa?
Asante, nakuelewa mzee baba.
Sasa mpaka saizi nani tunaweza mlipa milioni 2 afanye show? Ni nani ambaye bila pesa fulani hawezi kukanyaga show? Ni nani ambaye, yani kuna vitu ambavyo vinaumiza ndio, lakini kiukweli vinatakikana viangaliwe tu. Viwe sawa tu, sababu ukiangalia Nairobi, ukiangalia Bongo, brandi zao zinakuwa kiasi cha kwamba ukimwita mtu mwenyewe unajifikiria mfuko wako, utamuita hapa sehemu nitampa atataka hela ngapi, unaona? So hiyo ndo kitu namaanisha. Lakini mziki tu, mbona watu wanaimba huku kinyama? Yeah, watu wanaimba sana.
Sio baya. Bwana sawa. So sasa hivi umeingia jiji pale. Nadhani pia umepata hiyo management yako ambayo inafanya kazi poa. Nimeona umepiga mashuti makali makali akina Nezo Monte, akina TJ unakuta. Ila sija kuona umefanya collab kubwa na jiji Nairobi. Unafeli wapi?
Ndio, sijafanya. Ilikuwa kwanza saizi nina ngoma kama 4 sijui 5. Unajua ukifanya kolabo pia paka ujione wewe mwenyewe uko wapi. Kwa sababu unaweza kufanya kolabo Ile collab ikawa kubwa, lakini ikawa watu wanaamini kwenye kwamba umefanya collab ndio imekufanya uwe mkali. Lakini ukitoa vitu vyako mtu anaona kama collab imempandisha pale, kumbe kuna vitu ambavyo ni vikali kushinda hata ile collab, ama ni vikali ambavyo viko kwenye level ya ile collab. Mtu anakuaminia wewe mwenyewe, hata ukijitoa kivyako unaweza ukaua. Unaona, lakini sasa kinjia moja, njia nyingine pia vile vile nimekuwa nakaa naangalia ni fan base gani ambayo itakuwa nimetengeneza na mimi, afu mtu mwingine ambaye itakuwa amenishika amenipeleka sehemu tofauti ambayo ni collab, isiwe collab ambayo itakuwa inanirudisha sehemu. Mtu ananipeleka sehemu at least nijue nasonga hapa, hakuna mastep hata ambayo yanashuka. So nimekaa, lakini sasa saizi next naenda kuachilia tu collab kubwa tu. Yes, sasa hizi yani unione nimenyamaza ukiniuliza, lakini ujue nikitoa kazi nitatoa collab kubwa. Ndio.
Bwana sasa, Fazzy, unajua sasa hii umeona kama vile nimeniambia kwamba na tunaangalia Nairobi, wasanii wengi huku kwetu wameenda Nairobi sana. Wengine wakaenda wakatoka, naangalia tangu kitambo kina KDC au wakaenda mpaka kakaa sijui 13 years wakatoka. As we speak sasa ndani mwa mistake Nairobi kuna Masauti bado yuko ndani ya Nairobi, kuna Sha Travis ameingia juzi hapo unakuta. Na wewe pia Fazzy bado uko jijini Nairobi. Wewe una survive aje ama umejiprepare vipi kuhakikisha kwamba yale ambayo yalitokea wale wakubwa zetu ambao walitutangulia kule Nairobi yasikutokee wewe tena? Umejipangaje mzee?
So unajua sasa mimi sijajua hiyo walitokewa na nini.
Kwani huoni bro? Mambo ni mengi kakangu, mambo ni mengi yalitokea.
Unajua
Mfano mzuri, ngoja nikupe mfano mzuri. Kidis alikuwa kwenye lebo kubwa sana, Grandpa Records. Hakupata chochote yani, iliishia tu kwamba ni star na ikaisha hivyo. Wewe umejiprepare vipi kuonyesha kwamba hunyonywi na kutemwa kule Nairobi?
Do kusema ukweli, kwanza unajua media zote kubwa, mziki yani sio Kenya tu, East Africa. Pale Nairobi ni headquarter fulani hivi bro ya mziki, unaona itategemea na watu wengi, so inabidi si tuangalie maybe wenzetu wanaotoka sehemu nyingine wakija Nairobi wana survive vipi wakikaa wakitoka, unaona, sababu nikisema kama mtu fulani ameenda amefanya mishe zake, maybe alienda pale kimkataba ukaisha akarudi, pengine alienda pale sababu ana hustle, akaona hustle zimekataa amerudi, unaona, ama kila mtu anaenda kivyake. So mimi nimeenda na mkataba, unaona, so pengine ukiisha nitakaa mimi nikae niseme acha nitulie tu, unaona, sababu mkataba umeisha, ama tumekaa na bosi tu bado tunaendelea kufanya kazi, lakini hata hatuko kwenye mkataba, lakini tunapiga kazi zetu chini ya maji, bado kuna msaada napata, itabidi nitulie, unaona. So inamaanisha nini? Usiende kikazi sana, pia enda kwamba uko kwenye maisha ya kwamba unakaa hapa, unaona, sababu kama ni kazi kisha utarudi tu, itakuwa ni hivyo. Lakini sasa kama umeenda pale sababu pia una vitu vyako na maybe mfano sana biashara Nairobi, sasa inamaanisha so sio tu mziki, kuna biashara yangu pia zinafanya kazi kule, zinabidi siwezi kuondoka tu hivi hivi, unaona. So vile vyanzo ndo havijulikani. Watu wangeongea vyanzo ambavyo viko real kabisa. Mtu ametoka hapo, ulienda kule kufanya nini? Ah, nilipelekwa na ngoma, mimi ngoma fulani. So ile ngoma after hichi na hichi kutokea hichi ndo nikarudi. Sisemi kwamba eti kuna ubaya Nairobi, hamna ubaya wote bro. Ndio.
So ina maana kwamba maybe tuseme hawa wasanii wetu ambao walikuwa wameenda Nairobi na sasa hivi wamerudi Mombasa. Tuseme tu kwamba kwa ufupi kwamba labda walienda ile kimikataba kwamba ameitwa mkataba studio fulani, lakini hakuwa na kazi zingine za kufanya ndani ya Nairobi. Ndio maana hivyo maybe mikataba ilivyoshindwa waje Nairobi Mombasa. Hapo unajaribu kusema nini? Sijaelewa hiyo story.
Najaribu kusema yani wewe unaweza kutoka Nairobi tu ukaenda. Uende tu pu pu pu, ama uende ukapiga picha fresh urudi zako. Si tutajua umepiga picha. Lazima uwe na mishe. So zile mishe unajua kila mtu analaumu akienda Nairobi, hata wengine wanasema uenda Nairobi utatumiwa utupwe. Sasa wewe mwenyewe ukiwa umeenda na akili zako, ama ukienda ukiwa umeenda kujitetea mziki wako ama tumbo lako na watu wako, unaona? Utabidi kuna vitu wewe mwenyewe utavivumilia, kuna mambo utayaona haya ni yakwepe, yani si yakwepe. Unaona, sometimes pia kuna watu wanabugi bro, wanafanikiwa lakini wanabugi kule kule, tunawajua. Unaona, mtu anaona oh, acha niingie kushoto, amesahau mchongo. Na mchongo huwezi kukusubiri, unabomoka pia. Sasa mchongo ukibomoka huwezi kulaumu mtu eti umerudi huku useme ah, mimi mtu anakuambia oh, niliweka hela yangu lakini wewe mwenyewe ukafanya hivi na hivi na hivi ambao haikuwa sawa, nikaona unanitia hasara zaidi. Unaona, wewe kwa ufanye tu hichi na hichi, mchongo huu na ufanikishe ndo tuangalie. So kila mtu ana reason zake za kutoka kule. Kila mtu walai.
Kuanzia Kidis, kina Kelechi na watu wote, hata mimi nikitoka kule nitakuwa na reason zangu. Ndio mwanangu.
Bwana sasa nipenda hiyo. Bwana sasa wajua mimi mara ya kwanza nilivyoona Fazzy ameenda Nairobi na zile akili zangu na zile akili zetu za huku Mombasa kwamba huyu mchizi kwa labda amepata jimama huyo akaekwa. Maana bro ulianza ku glow ghafla, ulianza kutoa video kali kali, ukaanza kuni mpaka watu wakasema huyu jamaa anaweza kuwa amewekwa. Sasa hata kama yuko management lakini anaweza kuwa ana mama kando. Hebu su clarify hilo kitu mwanangu. Nairobi kuna mama, kwani kuna watu wanaekwa cha ukweli? Ama hebu ushajua msanii wote wa Nairobi amewekwa? Maybe tofa kutoka Mombasa.
Ndio mwanangu maisha.
Ongea usifiche mwanangu, funguka.
Mimi ukweli yani sitaki kudanganya, Mungu mmoja wallahi sije kukaa na mtu ambaye ananiambia nina mama. Yaani no mwanangu mimi ninajimama linanilisha. Na sije kukaa na washikaji ukaambia mwanangu mimi najua nina jimama. Unaona? So sema mimi nishapitia mitihani ile mtu anataka akae na wewe. Unaona?
Oh, hizo zinakupata fika sana.
Lakini mimi si hizo zipo tunajua. Lakini sije kubahatika kuwa kwa jimama pia mimi. Eti kwamba nimeelewa sababu mimi naangalia nimefuata nini kule bro. Unaona jimama alitafuta pesa zake, pengine anataka kuwa na wewe na sababu zake.
Sure.
Unaona? So ukimpelekea sababu ya mziki, itakuwa mnazinguana sana kusupport ile kwa kuwa uko pale una jina. Lakini kuna vitu vikija vikishuka pia wewe utashuka.
Sio bwana.
Lakini kama wapo washikaji ambao wana mijimama nasikia wana enjoy na nini. Lakini mimi ni hustle bro, mimi napiga hustle zangu natafuta kitu changu.
Mimi naelewa.
Mijimama? Sijajua mimi sijakuwa na jimama. Nangu tizo do.
Bwana sawa, njia ndio hii hapa, njia ndio umeachia ngoma njia hapa na nimeangalia pale kuna kama 18K kama sijakosea, nimeona iko na inaenda 20K, of which ni kazi poa sana. Maybe basi kama umesema Nairobi bado kazi zipo, maybe ndio unataka kujiset set. Sasa hivi urudi Mombasa mbona? Yaani Mombasa umekuja kufanya nini Mombasa sasa hivi? Ama ni tour ama media tour ama umekuja kufanya nini Mombasa? Tuambie basi.
Mimi huku nimekuja kazi. Nimekuja kazi hivyo hivyo tu, bado niko zangu matua nini na nini. Unajua sitaki kupumzika saa hizi sababu hakuna time ya kupumzika. Kwa hivyo nilikuwa Nairobi tour ya media kadhaa, nikaja huku nifanye pia ambazo kuna kadhaa zimebaki, ndo nirudi tena kule pia. Huku kuna familia yangu najua, pia kuna mchumba anakaa huku, so lazima.
Taje basi. Sema ndo mchumba, mtaje sikia raha
Huwa hapendi kabisa atajwe. Walai tena Mungu mmoja.
Shemeji kwa nini shemeji? Taje tu.
Hapendagi.
Hapendi mambo ya media kabisa.
Media ukimletea media mtazinguana.
Hizo mbele kuja paka chumbani haja kuona.
Lakini akiniambia siku moja nimtaje, mimi nitamtaja ujue. Mimi nitamtaja, nitasema mtu fulani.
Kwa hivyo uko single.
Mimi siko single mazee. Do, mimi siko single.
Penda hiyo sana.
Unajua maisha yanaenda saa hizi, tuko kwenye kila kitu ni kazi. Sasa inabidi tufanye kazi ili tuangalie mafamilia yetu.
Sasa bwana.
Yep.
Kutokea kiongozi sahihi aseme kwamba mimi nataka FAZZY HISIA wewe ndio kwa kiongozi wa wasanii Mombasa. Wasanii wote ambao wanakaa Mombasa. Hao wajua kuna time wa Governor Joho alikuwa anafanya kitu poa sana, amechukua watu wa social music, siku kuna ABCD, huyu ndo kikubwa, huyu ndo nani nani. Sasa hivi ambiwe FAZZY HISIA kuna dingi fulani amekuja hapa aseme wewe ndio kufanya kiongozi katika industry ya Mombasa. Kuna vitu ambavyo ungetamani kuvichange, ungetaka kuvichange, kitu cha kwanza ungechange nini ndani ya Mombasa?
Kitu cha kwanza ninge change rais mimi, si ndio? Kitu cha kwanza ningebadilisha ni nisingetaka watu wafanye kazi bila maelewano. Unaona, kwanza unajua watu hawaelewani, tuseme tu ukweli. Watu wanaongea hivi lakini chini ya maji hakuna maelewano. Kila mtu akipata yeye hataki kukumbuka yule leo kwamba huyu ana uwezo. Unajua mtu anaweza akapandishwa hapa hata ana uwezo akaambiwa huyu ndo kusema. Ama huyu kashachoka bado tunamlazimisha. Unaona, na wakati kuna watoto tu mwanzetu tuna haswa, tuna vipaji, kana tupe tu opportunity ya kuwakilisha. So zile talent zote ambazo sasa zinapepea, zile ambazo zinatafuta nafasi hivi, kwanza ningezichukulia kipaumbele, umoja ukaonekana, unaona. Alafu vile vile ningejitahidi kuongea na wawekezaji. Wawekezaji kuwaweka sawa, waelewe kwamba muziki unaweza kuwa biashara kubwa kama tutabadilisha kila kitu ambacho kinalingana na biashara ili mpaka ije kuwa biashara. Sababu mwekezaji ukiimba peke yake haitoshi bro. Acha nikwambie, kuimba peke yake Haiwezi. Kuna watu wanaimba nyumbani kwao wakali sana. Lakini wanaua mzee.
Piga show bafuni sana.
Lakini ukijitoa nafanya mziki sasa, ile nimekuja kwenye fan base, kwenye media nataka nitengeze hela. Inabidi unaongeza vitu vingi, kuna mziki na biashara.
Sio bwana.
So ikifika wakati wa biashara, biashara. Kama mziki imefika time na ufanye sasa ili watu waelewe, fanya mziki sasa. Ukija uingia imefika time nakwambia sasa wewe hapa ni biashara. Kwa hivyo mziki wako umebadilika, ni biashara. Tomato ni tomato ikiwa shambani, lakini ikija huku tunakata kata tunakula.
Sio bwana.
Tunaiona huruma ikiwa shambani tu.
Sio bwana.
Lakini ikija huku awe inabidi uliwe huko Kongowea ujue.
Nimependa hiyo. Bwana sasa kuna time pia ulisema kwamba kuna msanii mkubwa ashaye kukatisha tamaa katika huu muziki. Sijui nani, lakini kuna time ulisema kwamba sijui kama ulimwomba labda akakunyima ama alikukatia tamaa vipi. Sikuelewa. Nimeona mahali hiyo story ulikuwa umeizungumzia, sijui ni wapi.
Na ilikuwa ni story tu ya ni mtu, unajua sometimes tunajaribu popote. Ni ile tu umepigia mtu hakujui simu, hakujui, unaona umepigia mtu simu hakujui, hello. Afu anakujibu vitu different sana, unaona we nani sijui na nini. Yaani unajieleza, lakini mwisho wa siku inakuwa wewe unapotezea muda. Unajua kuna si kila mtu eti, kila mtu ana hasira, ana kiburi, ana uzuri. Kila mtu. So pengine mtu ameamua acha niweke kiburi changu kwenye hii call, ama amua acha nimvimbie. Unaona wewe vitu vina happen, unaona? Si eti kwamba pia mimi sikosei. Mtu anipigie simjui nikawaka. Unaona? So nilimpigia kama hivyo, akaona nijui, ikawa issue, unaona? Mimi nishai pia kuwa na namba ya msanii mkubwa, akawa tunaongea, nikataka akasema atanisign, nikamtumia kazi mwisho wa siku akafanya tu yeye. Alafu mimi sasa niko nje. Alafu poa tu. Mimi naishi nayo, sitaki kuja kukuambia. Hata leo tunaongea
Nitajie mwanangu, nitajie.
mimi ndo nakwambia itakuwa kesi.
Nitajie bro, yaani unajua sisi sasa, unajua sisi kazi yetu ni umbea. Ama wasemaje mwanangu nini? Sisi kazi yetu ni umbea bro, lazima tunyoshe maelezo. Unajua naona. Jana mimi nilikuwa juzi nilikuwa na Kidis eh. Bro, Kidis ni msanii mmoja ambaye huwaga hafichi kitu. Kama kuna ni ngwai ni ngwai. Kama ulimzengua anakuambia ulimzengua. Kama yani ile haki. So kama unajua kazi kitu ni ukweli ulifanya, alafu jamaa hiyo ngoma anafanya. Mtaje bro. Ndio maana ndio next time asije akafanya mwenzako. Ndio saidia industry hivyo.
So sio wa huku.
Hivyo hivyo mtaje.
Sio, yani sio wa Kenya. Ni mwanangu tu ambaye anatoka nchi jirani, akuwa ni mshikaji, sababu kuna time alikuwa niko na Bea. So akaniconnect na mwana akamind, akanambia mwanangu tutapiga kazi, lakini mwisho wa siku mkali nimsaidia kujaza albamu yake tu, unaona. Sasa ni mbongo.
Wabongo bila shaka.
Sasa nikaona so issue kama hiyo inapita kiivo bro.
So kifanyaje alafu?
Mimi naamini nikiamka asubuhi kama nitaamka sauti yangu bado ipo. Unikate hata ukachukua nyimbo ngapi, wallahi. Yaani lakini nikiamka sauti haipo. Inabidi nitoe ambayo nimerekodi na umeniua. Unaona lakini hiyo ili happen hiyo bro. Na pia huku nishie kujaribu pia kuna msanii. Mimi nimepitia hivyo tu matukio kuna msanii lakini ilikuwa peace, pengine namba ndo alichange. Kuna time nilikuwa naongeaga wakati niko nakula kwa naongea na Otile Brown.
Okay.
Nikawa amemind, akaniambia takuja siku tutafanya kazi ama nitakusaidia pale ambapo, lakini naona ni mambo ya mawasiliano yalikuja yakabadilika, sababu ile namba ikawa ipo tena WhatsApp nini na nini. Lakini hakuwa ile lebo yake, hakuwa akirudi tena kufungua lebo hakuwa ni pale ndani.
Hujamtafuta?
Aliniahidi hivyo ndio. Yeah. Lakini kashindikana, lakini maisha yanasonga.
Hujamtafuta tena?
Kwa sasa hivi kumpata ni vigumu, japokuwa kuna urahisi, lakini vigumu ni kwamba ile kufanya kazi sasa. Ndio.
Lazima upitie vigezo fulani.
Unaweza kuwa dau kubwa ama nini.